Wapendwa wasikilizaji, tunawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mara tena tunakuja mbele zenu na kipindi Mtajua Kweli na Kweli Itawaweka Huru. Kipindi Mtajua Kweli na Kweli Itawaweka Huru kinaletwa na wenu wa kila siku Mchungaji Mwira Mugula Robert. Mchungaji Mwira Mugula Robert anatoka kanisa la 5e CELPA NAYOTH Kadutu Industriel Bukavu, Kongo. Kipindi Mtajua Kweli na Kweli Itawaweka Huru kinawajia tena leo. Kipindi Mtajua Kweli na Kweli Itawaweka Huru kinawajia tena leo, na kinataka kiwafundishe juu ya neno la Mungu, na neno letu la leo lingali lile lile, tuko tunajifunza juu ya kukomaa katika imani ya Kikristo. Na neno ambalo tulimaliza nalo kwa muda uliopita, tulikuwa tuko tunaangalia msingi wa kutokukomaa katika imani ya Kikristo. Msingi wa kutokukomaa katika imani ya Kikristo. Niwakumbushe kwamba tulizungumza tukasema kitu cha kwanza ambacho kinasababisha watu waamini Yesu lakini wabakie wa kawaida, hawakomai katika imani, tukasema ni kuamini Yesu lakini hawapendi ushirika na Kristo Yesu aliyewaokoa. Yaani wanaitwa Wakristo lakini ile kudevelope intimite, ile relation étroite pamoja na Kristo hawapendi. Wanarizika na kutosheka kubakia tu watu wa kawaida. Lakini msikilizaji ambaye uko unanifuata, tunapenda tukwambie kwamba ukitaka kukomaa katika imani ya Kikristo, jitahidi sana kuwa ushirika ana kwa ana na Yesu Kristo ambaye aliyekuokoa. Sasa leo tutaona sehemu ya pili ambayo ninapendelea nisome neno la Mungu kwa Wafilipi sura 3 aya 12 mpaka aya yake ya 14. Wafilipi sura 3, Wafilipi sura 3 tutasoma aya yake ya 12, tutauangalia na mstari wa 12 tunafika mstari wa 14. Ninarudilia kwa usikivu mwema, tutasoma neno la Mungu kwa Wafilipi sura 3 aya yake ya 12, lakini tunaishia kwa aya ya 14. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Neno la Mungu linasema hivi: si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Ndugu, sijizanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo ya nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo ya mbele. Nakaza mwendo nifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Ni neno la Mungu. Amina.
Amen.
Tuko tunapenda tupate kuangalia ni nini inaweza kuwa msingi ya kutokukomaa katika imani ya Kikristo. Jambo la pili ni kuokoka, lakini mtu hapendi sana kuelewa kwa sababu gani nimeokoka. Hapendi kuingilia kindani kujua juu ya nini Kristo aliniokoaka. Juu ya nini mimi nimeokoka, fulani hajaokoka. Juu ya nini mjamaa letu mimi mwenyewe njo Kristo ameshika lakini hakushika X na Y. Sasa Paulo yeye hapa anasema ninajua kwamba Kristo hakunishika bure. Sikuokoka bure, sikupokea imani bure. Kumbukeni hata fasi nyingine yeye mwenyewe anasema hatukupokea neema ya Kristo bure. Sasa yeye hapa kwa hii Wafilipi 3:12 anasema hivi, ninarudilia, si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo.
Amen.
Haleluya. Ninafanya nguvu zangu zote nielewe juu ya nini Kristo alinishikaka.
Amen.
Nina multiplie nguvu zangu zote nielewe pourquoi je suis sauvé.
Amen.
Na kwa jinsi wewe unatafuta sana namna kwa sababu gani Kristo aliniokoa, na imani inapanda.
Amen.
Sifa kwa Mungu wetu.
Me wale wengine wenye hawakomai katika imani ya Kikristo ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu baada ya kuokoka wao hawajishughulishi sana na mambo ya wokovu. Hawajiulizi kwa sababu gani nimeokoka. Hivi nimeokoka nifanye nini? Hivi nimeokoka niache nini? Hivi nimeokoka prinsipe za wokovu ni gani? Shurti za wokovu ni gani? Wenye walitangulia kuokoka walitembea namna gani? Waliishi namna gani? Sasa kama mtu hajiulizi hii, anabakia Mkristo wa kawaida. Na kwa Kiswahili ya hii somo yetu, anabakia tu mchanga katika imani. Anabakia tu bebe spirituel katika maisha yake. Ninataka nibambie kwamba mbele nizungumzie jambo la tatu. Kristo ametuokoa juu ya mambo fulani yafuatayo. Moja, ametuokoa tuwe wana wa Mungu. Ile njo shabaha ya kwanza ya wokovu ile. Sisi tuhakikishe nimeokoka, nimefanywa mwana. Njiani tulikuwa tuko tunazungumza pamoja na mtumishi wa Mungu Abel, tunasema kwa ajili ya ule ambaye ni mrizi lakini angali mtoto. Wakati mrizi angali mtoto, yeye hana tofauti ya mtumwa, sababu hana la kujipangia yeye mwenyewe. Vivyo hivyo, wakati wewe ungali mtoto katika imani ya Kristo, ungali mchanga, age yako iko chini wewe ya kiroho. Kwa kweli wewe na mtumwa hamuna tofauti tu. Hawezi kusavure ile baraka yako ya kuitwa mwana. Lakini wale ambao wamekomaa katika imani wanasavure hali yao ya kuitwa wana wa Mungu.
Amen.
Sifa kwa Mungu wetu.
Amina.
Lakini pia tumeokoka kitu cha pili, ili tupokee hali aliyoipoteza Adam, yani kuishi pamoja na Mungu milele. Sifa kwa Mungu wetu. Tunaokoka sisi ili kwamba tupokee hali ile, kitu kile alichokipoteza Adam, yani kuishi na Mungu milele, na yeye kuendelea kureflete ile picha ya Mungu akaipoteza, halafu sisi tunairekipere ndani ya wokovu. Maana kwa Adamu wa kwanza zambi ilikuja na watu wakapotea, lakini kwa Adamu wa pili ambao Yesu Kristo sisi tumeokoka na tumepokea tena ile nafasi aliyoipoteza shetani. Lakini kuna kitu cha tatu, ili kwamba turizi pamoja na Kristo. Sababu tukisoma ile waraka ya Paulo kwa Warumi, sura zake zitakuwa ni sura 8 na ile aya yake nadhani itakuwa aya ya 17. Warumi sura 8 na aya yake ya 17, nasoma katika jina la Yesu. Na kama tu watoto basi tu warithi, warizi waridhio pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Ni neno la Mungu, amina.
Amen.
Kama tu watoto na tu warizi.
Amen.
Kuko urizi shetani ameipoteza, lakini sisi kwa njia ya wokovu tunapata tena ile wokovu. Nyuma ya kuitwa wana, lakini ile wana inatufanya kuwa wana wa Mungu, tena inatufanya warizi. Haleluya.
Amen.
Tunajua un seul héritier ni Yesu Kristo. Na sisi kwa njia ya wokovu tunafanya ba co-héritier pamoja na Kristo Yesu.
Amen.
Sifa kwa Mungu wetu. Tunarizi pamoja na Kristo. Kitu cha tatu, sababu kama wewe uko naandika unapaswa unifuate kwa makini sana. Kitu cha tatu ambacho kinatuma watu waendelee kubakia wachanga katika maisha ya imani, waendelee kubakia babebe spirituel, ni kuingia kanisani bila lengo kamili. Kuingia kanisani bila lengo kamili. Narudilia msikilizaji mwenye uko unanifuata ukiwa garini, ukiwa nyumbani, ukitufuata kwa YouTube, ukitufuata kwenye radio Neno la Uzima, ninataka nikuambie ukitufuata kwenye WhatsApp, nini ya tatu inaweza tuma uwe bebe spirituel? Ni wewe kuwa unaingia mkanisa tu, kuingia na kutoka, lakini hauna lengo kamili. En d'autres termes, unaingia bila shabaha ya kiroho. Unaingia bila shabaha ya kwenda mbinguni. Unaingia bila kujua kwa nini mimi naenda leo. Me unaingia kwa wakati occasion inajipermettre. Unaingia tu juu leo ulijisikia uingie. Unaingia juu unajua leo ni dimanche. Unaingia juu unajua ulizaliwaka baba na mama wanaenda mkanisa, bavoisin wanaenda kama rafiki yako, fiancé yako, sijui banana banani. Lakini tunatakiwa tuingie kanisani na shabaha. Haleluya.
Amen.
Tunatakiwa tuingie kanisani tukiwa na lengo. Acha kuingia kanisani kikawaida. Acha kuingia kanisani sababu wazazi wanaingia. Acha kuingia kanisani kwa sababu ulikosa la kufanya. Acha kuingia kanisani kwa shabaha zako za kimwili. Lakini tunatakiwa tuingie kanisani tukiheshimia hizi shabaha Za nyumba ya Mungu. Wasikilizaji wa Nayoti wao wanajua kwamba kwa nini Mungu alimwambia Musa amjengee mahali pa kukutania. Tukisoma neno la Mungu kwa Kutoka sura 25 na aya yake ya 8, tunaona Kutoka sura yake ya 25, tuangalie ule mstari wake wa makumi mbili, sorry, Kutoka 25 aya yake ni ya 8, tunaruka aya yake ya 22. Exode chapitre 25 le verset 8, kisha tunaruka ku verset 22. Ninaanza pale ku verset 8 nikisoma katika jina la Yesu. Tuone pale shabaha ya nyumba ya Mungu ni gani. Nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao.
Amen.
Sifa kwa Mungu wetu. Ile ndio shabaha ya kwanza ya nyumba ya Mungu. Mungu akae katikati yetu. Tangu shamba ya Edeni pale Mungu alipomuumba mwanadamu, alikuwa na kiu, alikuwa na hamu ya kuishi pamoja na mwanadamu. Adamu amefanya dhambi, amefukuzwa, ameenda nje ya shamba ile ya bustani, Mungu amemfukuza. Lakini asifiwe Mungu Baba kwa kumtuma Yesu Kristo mwana wake wa pekee, maana kwa njia yake tena tumerudishiwa ushirika na ule Mungu ambaye Adamu wa kwanza alitutenganisha na yeye. Yaani kwa njia ya imani tunapata tena kushirikishwa pamoja na Mungu. Na ndiyo maana shabaha ya Mungu hapa kwa kumwambia Musa amfanyie hema ya kukutania au tente, anamwambia shabaha yangu wanifanyie patakatifu ili nikae, Biblia inasema wazi, ili nikae katikati yao.
Amen.
J'habiterai au milieu d'eux, nitaishi katikati yao.
Dieu. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni kazi hapa kidogo ninazoea kuambia Wakristo, hii ndiyo inatofautisha kanisa na nyumba zingine. Sababu kanisa tofauti yake ni makao ya Mungu, ni Mungu kukaa mule ndani, ni utukufu wa Mungu kuwa mule ndani. Haleluya. Kama Mungu haiko mule ndani, ni nyumba sawa sawa na nyumba zingine. Lakini yenye inaitofautisha ni uwepo wa Mungu mule ndani, ni utukufu wa Mungu mule ndani, ni Mungu kukaa katikati ya watu waliookoka, ni Mungu kukaa katikati ya watoto wake waliomwamini. Haleluya. Ile ndio shabaha ya kwanza ile ya Mungu. Shabaha ya pili ninaizungumzia ni pale kwa aya 22 ya hii sura tu 25 ya Kutoka. Nitasoma kwa jina la Yesu. Nami nitaonana na wewe hapo na kuzungumuza nawe pale pale nilipo juu ya kiti cha rehema, katikati ya hayo makerubi mawili yaliyo juu ya sanduku la ushuhuda, katika mambo nitakayokuagiza kwa ajili ya wana wa Israeli. Amina.
Amen.
Nirudie kipande cha kwanza, nami nitaonana nawe hapo. Ile ndio shabaha ya pili ile. Mungu aonane na sisi pale.
Amen.
Tumuone Mungu wetu. Mungu wetu haiko Liangombe, haiko Chimbirigiti, haiko Takulengwe, haiko Mulirima, haiko aseni ni wa kuogopesha sana, ogopesha, haiko anasemea sijui mkibambazi haonekani. Tukiingia katika nyumba ya Mungu lazima tuonane na Mungu wetu.
Amen.
Haleluya. Ile ndio shabaha ya pili ile. Shabaha ya tatu, niseme na wewe hapo nikupe maagizo yangu. Haleluya. Niseme na wewe pale nikupe maagizo yangu. Nikusema ninarudia kule nyuma, nazungumza nasema hivi, kitu cha tatu ambacho kinasababisha Wakristo leo wabakie tu vile vile hawakomae muimani ni kuingia kanisani kila siku mekwa kawaida. Ni kuingia tu bila shabaha kamili, ni kuingia tu bila shabaha ya kiroho, ni kuingia tu bila lengo kamili. Lakini Mkristo ambaye ameokoka kweli kweli, moja, anaendaga nyumbani mwa Mungu aabudu Mungu, bakutanane na Mungu pale, na Mungu naye azungumze naye ampatie maagizo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeye anakuja kumtafuta Mungu mule ndani na Mungu anaonekana kwake, na akirudia kanisani anarudia na mausia ya Mungu, anarudia na maagizo ya Mungu, anarudia na Mungu wake, anamwambia usifanye hivi, usifanye hivi, tembea hivi mtoto yangu, acha hii mtoto yangu, hivi njo taishi, hivi njo mimi nataka.
Amen. Amina.
Oh, haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Wakristo wa leo hawajui au hawajali sana na uwepo wa Mungu. Tukiangalia ile wakati ya zamani, watu kuingia kanisani, kila mtu alitebrie uso wa Mungu, alitaka Mungu amjaze, alitaka roho wa Mungu amjaze.
Na kama ungeona benzako banashikwa na nguvu za Mungu, wewe haujashikwa, ulikuwa unasikia ni kihombo kikubwa, nao una débrouiller jusqu'à ce que na wewe usikie kabisa kuna kitu mpya ambacho kinaingia maisha yako.
Amen.
Lakini leo watu wanaanza ingia kanisani wakiona wenye wanajazwa inakuwa sanjo mshenzi. Mwenye anajazwa roho wa Mungu, kama ni papa, kama ni dada, kama ni kaka, kama ni diplômé, kama ni mtu wa statut ya yulu, bakiona anashikwa na nguvu za Mungu, bengine bana inageuka macomplexe. Banaanza ona sa vile ni vitu ya haya, ni shetani huyu ameingiza jambo hili makanisani kusudi muendelee kuwa watu wa kawaida. Lakini mnatakiwa kwamba mkiingia kanisani mtafute uwepo wa Mungu.
Amen.
Haleluya! Na wale wote wenye wanaingia kanisani kutafuta uwepo wa Mungu, katika uwepo wa Mungu maindésirables zinaisha.
Amina.
Mungu anatutosha ko vumbi yote ya majani anaiteketeza, yote mabaya anaiharibu.
Amen.
Katika uwepo wa Mungu kuna kitu cha kwanza mimi nazungumzia, mimi nakuambia, Mungu anatumalizia maindésirables na imani yetu inaimarika.
Amina. Amen.
Haleluya! Yani katika uwepo wa Mungu kanisani imani yetu inaoshwa, inasafishwa, inaoshwa kama dhahabu.
Amen.
Acha nikwambie kwamba katika uwepo wa Mungu, maana ni moto ulao, inateketeza yote ya majani, yote ya maindésirables katika Ukristo wetu inateketea, na tukirudi tunarudi watu wenye imani yenye imekomaa, wenye imani imekamilika.
Amen. Amen. Amina.
Haleluya! Lakini pia katika uwepo wa Mungu kanisani, ule uwepo wa Mungu inaabattre ile force ya péché. Yaani katika uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu inazima nguvu ya zambi katika maisha yetu.
Amen.
Wale wenye wanazoea kukutanana na Mungu na wanazoea kutoka na nguvu za ushindi dhidi ya zambi. Wale wenye wanazoea kukaa katika uwepo wa Mungu banaingia kanisani na banasema, Baba, nataka nikutanane na wewe leo. Sasa bakikutanana na Mungu banarudi maindésirables zimeteketea, lakini banarudi péché bameiabattre muyeye, zile nguvu ya zambi zimefanya nini?
Amen.
Zimeshushwa. Mungu awasaidie nawe pamoja na ninyi.
Amen.
Mungu akisha kukaa kati yetu, Mungu akisha kuonekana kwetu, Mungu akisha kutupa maagizo yetu, ni pale tunamwabudu, ni pale tunampa haja zetu za moyo na tunamtolea sasa sadaka zetu na tunarudi kanisani bila tatizo yoyote.
Amen.
Sifa kwa Mungu wetu. Mungu awe pamoja na wasikilizaji wote ambao wako wananisikiliza.
Amen.
Somo letu liko linazungumzia nini iliyo msingi ya kutokukomaa kwa Wakristo fulani leo makanisani. Kitu cha ine ambacho kinaweza kuleta ile ni kuingia kanisani na desturi na mila yetu. Kuingia kanisani na desturi na mila yetu inatufanya kuwa watu wa tabia ya mwili kuliko kukomaa katika imani. Tunaendelea kuwa watu wa dini.
Mhm.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Ninarudia nyuma, mimi nawaambia wasikilizaji, nitasoma maandiko matakatifu. Kuingia kanisani na desturi na mila yetu inatufanya kuwa watu wa tabia ya mwili kuliko tukomae katika imani, tunaendelea kuwa tu watu wa dini. Mungu atusaidie.
Amen.
Oh, mimi nilibatiziwaka kulwa Langset, nilibatiziwaka wakati ya Karsene, anasema majina za wamisionere ba zamani, mimi nilibatizwa mu 19 sijue combien, lakini sasa unaangalia tabia yake, hakuna changement. Sasa unaangalia maneno yake, haifanani ile miaka yake ya imani. Sasa unaangalia caractère zake, hazifanani ile âge yake ya kuokoka. Wakristo wasikilizaji wenye wako wananifuata hapa, ninapenda niwaambie, lazima ile miaka yako na ireflète imani yako.
Amina.
Unatakiwa ile miaka yako yenye umefanya mkanisa na itangaze kweli na umeokoka kweli.
Amen.
Mais kuna batu bengine unabakutana akikuambia aliokoka wakati gani, unaanza sema ah, mtu iko hapa kabisa, mtu iko hapa kabisa. Unaanza muona mo expérience ya mingi, unaanza ona sa vile utamtosha mo mashauri, utamtosha mo ushuhuda, utaanza ona sa vile yeye alishaishi matendo mengi ya Mungu, anaweza elewa sasa kudiscerner sauti ya Mungu na ya shetani. Mais sa mnazungumza na yeye sasa, ndio nasikia Kiswahili yetu ya Bukavu ndio tunasema vitepe. Unasikia ni vitepe kabisa. Kuko Kiswahili ingine nyi bajene mnasema kuna kutana ni chai ya rangi. Ni chai ya rangi kabisa. Sasa unazungumza na yeye unasikia vraiment huyu mtu iko sawa vile ni jana amezaliwa. Ni sawa vile jana amezaliwa kabisa huyu muimani. Lakini ninataka nibambie leo tusome neno la Mungu kwa Wakorinto wangapi?
Kusudi mwepuke kuwa watu wa tabia ya mwili. Wakorinto wa kwanza sura 3 aya ya 2 mpaka ya 3. Mnajua siko na hubiri bali niko nafundisha juu ya kukomaa katika imani ya Kikristo. Kama unataka kukontakte na mie kwa ulizo, unaweza kuandika message ku 085 33 50 165. 85 33 50 165. Ni pale usiite, lakini unaweza kuandika message. Nizungumzie hapa kwa Wakorinto wa kwanza, nimesema sura zake ni sura ya 3, mstari wake wangapi huyu? Mstari wa 2, na tunaweza kufika mstari wake wa 3. Nasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza. Naam, na hata sasa hamkiwezi. Kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina, je, si watu wa tabia ya mwili ninyi? Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu. Amina.
Amen.
Paulo anaregretea akiangalia âge ya kanisa la Korinto. Miaka ya kanisa lenye Korinto lilishafanya limezaliwa. Na sana angalia byebako banafanya, byebako banatenda, binapishana, binatengana. Msikilizaji mpendwa, kuna watu wengine anajiita ni Mkristo. Niko natafuta nilete tafsiri kidogo ya mtu wa mwilini. Kuna mtu mmoja ambaye anajiita ni Mkristo, lakini ya kukuambia yeye ni mtu wa mwilini. Yaani habari za Mkristo na yeye banaachana, banatembea parallèlement. Ukileta Mkristo unaitia hapa na yeye unamtia hapa, habafananani hata. Habafananani, habafananani. Na kwa mwisho unajiuliza, huyu ni mpagani, huyu ni Mkristo. Unashinda wewe pekee utamtia wapi? Paulo anasema hapa, wakati nyinyi mungali mnagongana, wakati nyinyi mungali na fitina, mungali na husuda, mungali wa sherati, mungali wazinifu, yeye anasema ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Sababu hii Bukristo yenyewe yenye mnajidai, mnajigamba, mumeokoka, mumebatizwa na carte de baptême unayo, meza ya Bwana unaingiaka na huenda na sadaka unaheshimia, lakini tabia zako ndizo zishuhudie ile Ukristo yenyewe.
Amen.
Bukristo haiko jina, lakini Bukristo ni tabia.
Amina.
Bukristo haiko kusema mkinywa, lakini Bukristo ni maisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utakuwa hausemi wewe mwenyewe na bengine banaona umeokoka.
Amen.
Kumbukeni namna gani waliambia Petro na Yohana ya kwamba walipowaangalia waliona kwamba hawakusoma, lakini wakagundua kwamba wako pamoja na Kristo Yesu. Mpaka hata wenyewe utendaji wao nayo ilishangaza. Wanawauliza, mtuambie ni kwa uwezo gani na nguvu gani mnatenda mambo haya? Sasa Mkristo anatenda vyenye vinapita akili za wengine. Mkristo anafanya vyenye vinapita akili za wengine. Mpaka Biblia inasema ni ajabu kwa wapagani wakati wanaona zambi zetu tunashinda, majaribu yetu tunatoka amo na tunaweza, matentation zenshi tuna survoler, tabia zetu vis-à-vis na mubiro zabo na voisinage na mambo kuhesabia kuchoka.
Amen. Amen.
Biblia inasema ni ajabu kwao.
Amen.
Ile njo Bukristo ile.
Amina.
Mungu awasaidie msiwe watu wa dini. Kuwa watu wa dini, unakutana mtu aliingia kama kanisa, sababu alikutana baba anaingiaka, mama anaingiaka, naye anajibakilia tu mule. Au balimpatia kama kazi ya budirecteur, ya buprefet, ya kinganga, naye anaona ajiunge na bale basi kusudi asipoteze nini? Asipoteze kazi yake, asipoteze ile emploi, anabakia tu mule, lakini ahafuatake mambo ya imani. Niende hata mbali, kuna bengine banaoa, anaoa huyu dada, anakubali aingie mwa ile dini yake, ana kusudi njoo aoe ule dada. Au anaingia mdini yake kusudi tu ule kaka amuoe. Huyu ni mtu wa tabia ya mwilini, huyu ni mtu wa dini, na huyu kumwangalia kwa kukomaa kwa imani, njo tunaita mumashinti muka na burobo rakule iko tunti muka, maana yake anaota na anabakia pale, hakuna hata kupanda, hakuna litawi, hakuna, hakuna, hakuna. Mungu awasaidie.
Amen.
Tukiangalia wale watu wa wenye Paulo anashambulia hapa, kulikuwa mambo mawili yenye alikuwa anawafuata hako sasa. Sababu wakati anaandika hapa iko anajielekeza kwa Wayahudi, lakini pia anajielekeza kwa Wayunani, yani kwa wapagani. Tabia ya mwilini kwa wapagani ilikuwa, ya Wayahudi ilikuwa gani? Walitegemea sana kutahiriwa. Walitegemea sana kutahiriwa na kubagua mataifa. Ile kutegemea sana kutahiriwa, bakwa banawaza ukitahiriwa tu na njoo wokovu. Kwanza mkiangalia benye bilitumaka konferanse ya kwanza inafanyika Yerusalemu, Mkisoma kitabu gani hiki Matendo ya Mitume, muna exploite ile chapitre 15 yote, Actes des Apôtres chapitre 15, mutaona namna gani Paulo na Sila watumishi wa Mungu wako wanahubiri neno la Mungu pale kwa safari yao ya pili, bako banatangaza neno la Mungu. Lakini sasa banaanza tangaza neno la Mungu, watu wengine wanatoka Antiokia wanawaambia kama watu hawa hawatahiriwi wokovu yao tunaiwekea mashaka. Yaani wao waliona wokovu katika mambo ya mwili, oro wokovu inahusiana na mambo ya kiroho.
Amen.
Haleluya. Sababu mimi niliwaambia Wakristo nikawazungumzia, tukiokoka tunaokoka jinsi tulivyo na tulivyo navyo. Tunaokoka roho, mwili na nafsi. Lakini wao wako wanaona tu mwili, hawaone roho zao, hawaone kuacha dhambi na mengine, banajiborne tu juu ya kutahiriwa, banawaza circoncision ndio finale ya wokovu. Walikuwa watu wa tabia ya mwili. Kulikuwa kitu kingine ambacho kilibafanya watu wa tabia ya mwili ni ubaguzi. Bakahisi kwamba mtu akiwa mtaifa yeye hawezi okoka. Ndiyo maana Paulo anawaandikia, tukiangalia ile Waefeso sura 4 aya ya kwanza mpaka aya ya 6. Waefeso sura 4 aya ya kwanza mpaka ya 6 anawaonyesha mambo saba pale yenye batu bakiokoka banapaswa kuiruka. Haleluya, banapaswa kuiruka.
Amen.
Me hii ni tofauti sana kwa batu ya dini, batu ya madhehebu, batu banajua hii ni dini yetu, batu banajua hii ni kanisa yetu, ni kanisa sijui ya Bamushi, ya Barega, sijui ya Bahunde, ya Bandande, ya Banyarwanda. Lakini sisi katika wokovu tuna depasser ile. Na kila batu benye bangali na ubaguzi, mimi nabatangazia mungali ba bébé spirituel.
Amen. Amen.
Nyi ba extremiste, nyi ba coloniste, nyi batu ya milima, mkatika kanisa mnaleta amo milima, muko ba bébé spirituel. Mimi naisema tena, muko ba bébé spirituel. Kila mwenye ubaguzi kanisani ni mchanga kiroho. Me benye bamekomaa katika imani, bale benye bamekomaa kabisa katika imani, banaelewa Waefeso 4:1 hadi 6. Banaelewa moja, katika kuokoka tumekuwa mwili mmoja.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukisema mwili mmoja pale, yani tunasema kanisa. Haleluya. Bale benye banaokoka banajua kitu cha pili yenye wokovu imebaletea, banaelewa mara moja tumekuwa roho mmoja.
Amen.
Haleluya. Roho Mtakatifu anatuzungumza hako ni mmoja. Mwanajazwa Banyarwanda, Bahutu, Banyamulenge, mwanajazwa sio Batusi, na njoo anajaza Bamushi, na njoo anajaza Barega, na njoo anajaza Bazungu, na njoo anajaza Beusi, Baafrika na bengine bote. Ni roho mmoja.
Amen.
Lakini sasa anasema jambo la tatu, tunakuwa na tumaini moja. Haleluya. Na tumaini letu sisi sote ni la kwenda mbinguni.
Amen. Amina.
Acheni kuingia mkanisa na mashabaha zenu. Shabaha yetu ya kuingia kanisani, tunakutana, tunajua ni mlango ya kwenda mbinguni.
Amen.
Tunakuja hapa ni salle d'attente yetu ya kwenda mbinguni. Tuko tunamchunga Mungu wetu hapa.
Amina. Amen.
Haleluya. Nile ndio tumaini letu.
Amen.
Lakini jambo la nne, banajua tunakuwaka na Bwana mmoja mwenye anatujibia kashibote ni mmoja, Mwokozi wetu ni mmoja.
Amen. Amen.
Notre Seigneur iko tu mmoja, Bwana mmoja.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini jambo la tano, banajua tuna imani moja.
Amen.
Shibote tuliokoka kwa damu moja ilitoka Goligota.
Amen.
Bazungu habana yabo damu, beusi habana yabo damu, kabila yenu haina yabo damu, kabila yangu haina damu yake.
Amen.
Shibote damu moja imetuokoa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yo, imani moja, sababu shibote tumeokoka, shibote tuko matunda ya Goligota, shibote tuko matokeo, tuko resulta ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Sisi sote tulitoka njo Goligota, mumbavu za Yesu Kristo, pale njo tulitokaka.
Amen.
Mimi na rafiki yangu Abele mwetuko naye mwa studio hapa, tulitoka Goligota na nyinyi wote mlitoka Goligota.
Amen. Amen.
Tukiingia kanisani hakuna vya kuangaliana kwa mapua, hakuna vya kuangaliana kwa miguu, hakuna vya kuangaliana kwa pronunciation. Sisi tunakuwa moja, mwili mmoja; mbili, roho mmoja; tatu, tumaini moja; ine, Bwana mmoja; tano, imani moja, njoo wokovu moja ile; sita, ubatizo mmoja.
Amen.
Haleluya. Na saba, sibote ni Mungu mmoja, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Libarikiwe jina la Mungu Baba. Hii ndiyo mambo niko nataka kuzungumzia, ambayo inaonyesha kwamba hakika ungali bébé spirituel, ungali mchanga kiroho.
Amen.
Ninaona saa zangu zinaenda, lakini hata zinaenda nitazungumzia jambo la tano. Jambo la tano linataka kutuambia nini hapa? Jambo la tano linatuambia ni kuwa mvivu wa kusikia neno la Mungu.
Kuwa mvivu wa kusikia neno la Mungu. Kuna wale watu wengine ni wavivu, masikio yao ni mavivu, masikio yao ni mavivu. Ndani ya kanisa neno linabadéranger, habako capable kusupporter une heure bako bana méditer neno la Mungu. Balishazoea ma 25 minutes, ma 2 minutes, ma 10 minutes, nyimbo nyingi, kucheza mingi, ma animation mingi, mais quand il s'agit ku parole, ku méditation ya neno, masikio yao ni mavivu. Mungu awasaidie benye bako mnanisikiliza, mfukuze pepo ya uvivu katika masikio yenu.
Amen.
Acha nisome neno la Mungu na nimalizie pale, ili nitakapokuja niendelee na jambo la sita. Waebrania sura ngapi hii? Waibrania itakuwa ni sura ya 5 aya ya 11. Waibrania sura ya 5 na aya ya 11. Waibrania sura 5 aya yake ya 11, tunaweza kufika aya ya 12. Naisoma katika jina la Yesu Kristo. Ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake, na ni shida kuyaeleza kwa kuwa mumekuwa wavivu wa kusikia. Hata siendelee pale ku 12e verset, wewe peke ulishasikia. Mwandishi wa Waebrania anaregretter, anaambia bale benye anaandikia, anabambia ningali na vya mingi vya kubambia juu ya Yesu, niko na témoignage za mingi mesa niko na zilete zinaanza bachokesha. Mlishakuwa na madégoût ya Yesu, mlishakuwa na madégoût ya parole ya Yesu. Tuko na Wakristo wengi wako na dégoût, habana kiu, habana hamu, habana shauku ya neno. Hili neno ninasikia nilisisitize sana. Wakristo wengi leo ni babébés spirituels. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ni wavivu wa kusikia neno la Mungu. Banaikala mkanisa, banaanza angalia kusaa. Hii ni pepo hii nayo, Wakristo wapendwa, tuifukuze kwa jina la Yesu. Banalika maséminaire mais banafundisha 20 minutes. Séminaire ya 20 minutes ndio séminaire ya wapi? Habana ile muda ya kuikala kabisa, batafune bameze na baruminer tena, bameze tena, batafune bameze tena na baruminer. Oh, haleluya!
Amina.
Tunatakiwa tufukuze pepo ya uvivu katika masikio yetu. Mungu awape neema wenye muko munanifuata kwenye redio, wenye mtanifuata ku YouTube, wenye mtanifuata ku WhatsApp. Mungu awape neema, mtoshe pepo ya uvivu katika masikio yenu.
Amen.
Mumebakia babébés spirituels juu hamkwake tena na macapacité ya kuendurer parole ya Mungu muda mrefu. Narudia hii Waibrania wapendwa, mbele nimalize, ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake na ni shida kuyaeleza kwa kuwa mumekuwa wavivu wa kusikia.
Neno.
Mungu atuhurumie. Na anasema kuna problème yenye mumepata imewafanya babébés spirituels. Aya yake ya 12, 12e verset, kwa maana pita munahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno gani hii? Ya maneno ya Mungu. Nanyi mumekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Imewafanya babébés benye banahitaji tu bui kila siku itwayo leo. Na nasema je regrette kwa yenu kuona mungali mnatamani walimu wengine waambie hiki na kile, na yenye banabaletea nayo hamuko capable kuivumilia. Kama watu ni wavivu wa kusikia, banageuka tu wasikilizaji wa neno, lakini hawako watendaji. Banakuwa ba théoricien ba parole mais habako ba praticien, kwa sababu banalisikia sourde oreille, linakuja maisikio linatoboka msikio lingine, habali intérioriser. Lakini tunatakiwa neno likikuja moja, tutakuwa na kiu ya neno la Mungu, tutakuwa na shauku ya neno la Mungu, Hatutakuwa watumwa wa saa, hatutakuwa watumwa wa usingizi, hatutakuwa watumwa wa marendevu, hatutakuwa batumwa ba kabumbu.
Amen. Amen.
Unakutana juu ya kabumbu, juu tu ya Bayern atacheza, Barca atacheza, sijui nani atacheza, lakini unakutana we wote migulu yuluyulu. Ujimagine kama ni matches ziko zinaanza mavendeze, lakini wakati ya maligi nyi bote muko munabakia mnyumba, hata ni mavendeze munavumilia, maventruaze munavumilia, mais kanisani juu ya kufuata neno hamuvumilii, lakini mbele ya kabumbu munavumilia, mnaikala kwa kushibisha macho tu na haiwafalii lolote. Wakati neno la Mungu mkilivumilia Litakugeuza, litakubadilisha, litakufanya kiumbe kipya, litakufanya mrithi wa ufalme wa mbinguni. Wakristo wa baba, wa mama, wa kaka na wa dada, si wakatazi kabumbu yenu, lakini acheni tabia hii ya uvivu wa neno.
Amen.
Mkiwa mashabiki wa kabumbu, lakini hamko mashabiki wa Yesu, hamko mashabiki wa neno la Mungu. Hata manganda mnaikala muko mnapata kiu ya kubakia munganda kufuata kabumbu, mekubakia mkanisa muko mnaona saba paseri bana bauzi bamebakula muda, lakini wakati ya kabumbu munganda mnabakia muda mrefu. Mungu awahurumie na Mungu awasaidie na Mungu awe pamoja na ninyi. Kwa ujao nitawafundisha nini inaletaka ile uvivu ya neno la Mungu. Mbele nitakapozungumzia jambo la sita, nitakuwa baonyesha kwanza ni nini yenye inasababisha kwamba ninyi muwe wavivu wa neno la Mungu. Mungu awasaidie wasikilizaji ambao mlikuwa mnanifuata leo. Mungu awe pamoja na ninyi, msiendelee kuwa wavivu wa neno la Mungu, lakini adibisheni masikio yenu iendelee kulipokea neno mkiketi, mkilimeza, maana mnajua ni bamba ya safari yenu, ni fimbo yenye mtatembeleamo, ni nuru kwa njia yenu, ni mwanga kwa mapito yenu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Mungu awe pamoja nanyi wasikilizaji, na Mungu aendelee kuwabariki daima na milele.
Amen.
Ilikuwa kipindi mtajua kweli na kweli itawaweka huru. Kipindi mtajua kweli na kweli itawaweka huru ililetwa na wenu wa kila siku Mwira Mugula Robert.
Amen.
Hakukuwa yeye mwenyewe, alisindikizwa na mtumishi wa Bwana, Bwana Abel, Baba Mwinja, Baba Dorcas, Baba Dorian. Njoo benye tulikuwa naye leo katika studio kwa kuwaletea neno la Mungu. Ninaamini kwamba mumeendelea kuwa wasikilizaji wazuri na ninawatakia kwamba mtaendelea kujitahidi kila siku itwayo leo. Sifa kwa Mungu wetu, na Mungu aendelee kuwa pamoja na ninyi kila siku itwayo leo. Ninataka nisome message nasema, jambo mchungaji, rafiki wa mzuri ni nani? Samueli tena Safa Panshonga, siku ya Mungu. Ya siku ya Mungu njema. Msikilizaji mwenye uko unanifuata, ulizo yako ni nzuri, lakini rafiki mwema ni yule mwenye anakuongoza katika njia ikupelekayo katika uzima wa milele. Ninaweza malizia tu pale. Rafiki mzuri ni yule anakuongoza kwa njia iendayo kanisani, njia iendayo nyumbani mwa Mungu. Rafiki mzuri ni yule mwenye anakukataza mabaya na kukuelekeza katika mazuri. Mungu awe pamoja na wewe na Mungu awabariki. Acha niwaombee. Mungu Baba, katika jina la Yesu, tuna moyo wa shukrani kwa tarehe ya leo, kwa muda huu mzuri ambao umetupa kwamba tulichangie neno la Mungu pamoja na wasikilizaji wangu. Utawabariki hao wasikilizaji wangu wote ambao leo walifuata neno la Mungu. Sifa kwako Bwana wa majeshi, maana ninaamini utabariki Wakristo wanayoti, utabariki mashemasi wanayoti, utabariki wasikilizaji wangu mkomine zote na wale wote watakaotufuata. Mungu asante, maana utasaidia Wakristo waendelee kuwa na kiu ya neno lako katika jina la Yesu, amina. Mama Kedare, Mungu akubariki kwa kutufuata. Naona unaandika message, Mungu akutie nguvu papa. Amina. Tunaamini Mungu ataendelea kututia nguvu. Napata message ya mama kiongozi, Mama Binja, baba mchungaji, tunakufuata sampusa. Mungu akuongezee nguvu. Sifa kwa Mungu, mwe wasikilizaji wa neno na mwe watendaji. Mubarikiwe ninyi nyote mlionifuata katika jina la Yesu. Amina.